Rafiki, ni fursa nyingine tena tunaipata ya kipindi cha Neema na Kweli. Vipindi ambavyo vimetengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani yako ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Nikujulishe tu kwamba vipindi vya Neema na Kweli vinapatikana kila siku. Kila siku vinatoka vipindi. Na kwa wale walio wafuatiliaji wa kwenye YouTube, vipindi hivi vinatoka saa 10 alfajiri kila siku. Kwa hiyo hebu zingatia huo muda, alafu mwambie na mwingine kwamba kuna mafundisho ya Neema na Kweli, vipindi vya Neema na Kweli ambavyo mafundisho yanatoka kila siku saa 10 na saa 10 kamili alfajiri. Lengo la mafundisho haya ni kujenga imani yako rafiki, ili uweze kufika mahali ufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Na tumekuwa tuna somo ambalo tunatembea nalo linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Kwa kweli tumekwisha kuangalia mambo mengi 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 mazuri. Na tumeona kwamba Bwana Yesu kabla hajaondoka akiwa pale katika mlima wa Galilaya aliagiza wanafunzi wake, kwa maana ya mitume pamoja na wengine waliokuwepo, akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha kuyashika yale yote niliyowaagiza. Na tukaona tafsiri ya mwanafunzi kufuatana na kamusi ya Merriam-Webster ambayo ni kamusi ya Kiingereza, lugha ya Kiingereza. Anasema mwanafunzi ni mtu yeyote ama ni mtu anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya mtu maarufu. Mwanafunzi ni mtu yeyote anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya mtu maarufu. Na tukaona kwamba mtu maarufu kwetu sisi wa Kristo, mtu maarufu ni Yesu Kristo, kwamba Yesu Kristo ndiye superstar peke yake. Na tukaona pia katika kipindi kilichopita kwamba kwenye Matendo ya Mitume 11:25 hadi 26 anasema kwamba Wakristo waliitwa wanafunzi huko Antiokia, ama wanafunzi waliitwa Wakristo huko Antiokia. Kwa hiyo tukasema basi Mkristo ni mtu ambaye anakubaliana na anasaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Mkristo ni mtu ambaye anakubaliana na anasaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Mimi ninayezungumza na wewe hapa, mimi ninakubaliana na mafundisho ya Kristo, na ndiyo maana nimechukua hatua ya kurekodi mafundisho ya Kristo ili kuyasambaza kwa njia mbalimbali kupitia social media na platforms nyingine. Lengo likiwa nini? Lengo likiwa ni kusambaza mafundisho ya Kristo ambayo nakubaliana nayo. Kwa hiyo na wewe unayenisikiliza, kwanza nikupe hongera kwa kuchukua hatua ya kunisikiliza, lakini mbili, unaweza ukashiriki na wewe kwa kuwaambia wengine kuhusu mafundisho ya Neema na Kweli. Utakapowaeleza kuhusu mafundisho ya Neema na Kweli, utakuwa umeshiriki katika kusambaza, katika kufanya mafundisho ya Neema na Kweli yaweze kuenea. Na mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho ya Yesu Kristo kama tulivyoona katika kipindi kilichopita. Unaweza ukashiriki kwa kuambia wa subscribe, unaweza ukashiriki kwa kuwatumia linki ya channel hii ili waweze kusubscribe. Unaweza ukashiriki kwa kuwapigia simu ama kwa kuwaonyesha ukiwa nao, kwa kuwashirikisha mafundisho ya Kristo. Lengo ni kwamba tunataka tusambaze haya mafundisho ya Kristo yafikie watu wengi zaidi. In fact, sita mind kama tukisambaa tukafikia at least tukifika mwishoni mwa 2019, at least tukawa tumefikia watu milioni 1 kwa njia mbalimbali kupitia mafundisho, bila kujali platform ipi tunaitumia. Na ili tuweze kufika kwa watu milioni 1, basi tunaanza na wewe. Wewe ukiambia walau watu watano, maana yake ni kwamba tutakuwa tayari watu watano wameongezeka. Kwa hiyo kama tulikuwa tuko watu, kwa mfano nadhani kwenye channel sasa hivi tulivyo tuko zaidi ya 300. Kwa hiyo kama tuko watu 300 na kila mmoja wetu akawaambia watu watano wakasubscribe, utaweza kuona kwamba tunakuwa tumefika 1500. Can you imagine rafiki, katika watu 1500 tukajitahidi kila mtu akaambia watu 10, maana yake ni kwamba nini? Tutakuwa tumefika watu 15,000. Kwa hiyo kufika milioni is very easy, very easy, very easy, very easy. Na kwa kufanya hivyo utakuwa sio tu kwamba umeonyesha unakubaliana na mafundisho ya Kristo, lakini utakuwa umesaidia katika kusambaza mafundisho ya Kristo.
Basi tuliangalia tukaona kuna aina mbalimbali za wanafunzi katika Biblia. Tukaona kwamba kuna wanafunzi wa Musa, kuna wanafunzi wa Mafarisayo, kuna wanafunzi wa Masadukayo, kuna wanafunzi wa waandishi wa sheria, kuna wanafunzi wa Yohana Mbatizaji na kuna wanafunzi wa Yesu Kristo. Sasa tumekwisha kuangalia wanafunzi wa Mafarisayo wakoje ama wanajifunza nini, Masadukayo wanajifunza nini, tukaangalia wa Yohana wanajifunza nini na waandishi wa sheria. Lakini sasa kuanzia kipindi kilichopita tukaanza kujikita na kuangalia kutofautisha kati ya mwanafunzi wa Musa na mwanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo nataka turudi tena tukajikumbushe pale, tuende kwenye Yohana mlango wa kwanza mstari wa 17. Yohana mlango wa kwanza mstari wa 17 anasema hivi: kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema Musa ndiye alileta torati, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Na kama nilivyokueleza katika kipindi kilichopita, unaposoma Biblia na specifically haswa Agano Jipya, utaona kulikuwa kuna upinzani mkali sana kati ya wanafunzi wa Musa na wanafunzi wa Yesu Kristo. Haya makundi mawili yamekuwa hayaivi, yamekuwa yakivutana muda wote. Na hilo tatizo linaendelea hata leo hii. Hilo tatizo linaendelea hata leo hii. Sasa anasema kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Of course hapa tutaendelea tukichambua, lakini nikumbushe tu, nadhani kuna fundisho linasema unafikiri kama Kristo au Adamu, na fundisho lingine linasema Kristo mwisho wa sheria. Ningekushauri ukatafuta hizi album ukazisikiliza kwa kina. Kristo mwisho wa sheria pamoja na unafikiri kama Adamu au Kristo. Ni mafundisho nadhani yana album tano, nani, parts, 5 parts, sehemu tano kama sikosei, kitu cha namna hiyo. Nadhani kama either kutakuwa kuna tangazo limewekwa ama nini, utaweza ukaona. Aha. Kwa hiyo yatakusaidia tunavyoenda sambamba na hili somo letu tunavyoangalia mwanafunzi wa Kristo. Aha. Kwa hiyo anasema kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Nikakwambia ili Mungu anatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli. Nikakwambia huwezi ukamwabudu Mungu katika roho na kweli kama haujifunzi mafundisho ya neema na kweli. Na mafundisho ya neema na kweli yanapatikana kwa wale ambao wanamwamini Yesu Kristo. Nikakwambia mwanafunzi wa Musa anajifunza torati iliyoletwa na Musa, na mwanafunzi wa Yesu Kristo anajifunza neema na kweli iliyoletwa na Yesu Kristo. Haiwezekani ukasema kwamba mimi ni mwanafunzi wa Yesu Kristo wakati huo unajifunza torati. Na wala haiwezekani ukasema kwamba mimi ni mwanafunzi wa Musa wakati wewe unajifunza neema na kweli. Si uwezo ukachanganya mambo mawili. Na kiukweli kabisa tarudi tuchambue kidogo tuangalie, lakini ndio maana Bwana Yesu akasema huwezi ukawa vuguvugu ukakubalika. Chagua moja. Tena nikakuonyesha hiyo sehemu kwenye Ufunuo, kitabu cha Ufunuo, Ufunuo mlango wa 3, tukianza kwenye mstari wa 10 na ngapi? Ufunuo 3, nianze mstari wa 14. Anasema ili ni ujumbe ambalo kanisa la Laodikia lilikuwa limeandikiwa. Anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. 15, nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Yaani wewe sio baridi wala sio moto. Anasema ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Anasema huyu ni Bwana Yesu anaongea na watu wa hili kanisa la Laodikia. Anasema issue ni kwamba wewe sio moto wala sio baridi, umeamua kuwa vuguvugu. Anasema ni afadhali ungeamua kuwa moto ama ungeamua kuwa baridi. Kwa kuwa umeamua kuwa vuguvugu, mimi nitakutapika. Maana yake nini? Maana yake ni hii. Kumbuka sisi kama Wakristo tulipozaliwa mara ya pili, Yesu Kristo yuko ndani mwetu na sisi tuko ndani mwake.
Kwa hiyo Yesu Kristo anasema ukiamua kuwa vuguvugu mimi nitakutapika. Sasa changamoto tulionayo, mafundisho mengi ambayo yamepita huko nyuma, wanapozungumzia habari ya moto ama baridi, wanazungumzia habari ya dhambi na haki, na sicho anachokizungumza Bwana Yesu hapa. You see, haiwezi ikawa moto na baridi ikawa inawakilisha dhambi na haki. Yesu hawezi kuambia uchague dhambi. Mungu hawezi kuambia uchague dhambi, ni impossible, haiwezekani. Kwa hiyo tafsiri sahihi anaposema kwamba moto ama baridi, anasema kwamba ukiendelea kusoma pale, kwa mfano, ngoja kuonyeshe mstari wa 17 anasema, kwa maana wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu, yani ubadilishe mtizamo. Tazama nasimama mlango. Kwa anasema repent, badilisha mtizamo. Shida ni nini? Ili kanisa wameanza vizuri katika imani, alafu wakiwa katika mchakato wa imani wakageuka, wakaanza kurudi kutegemea matendo yao. Ndio anasema mimi ni tajiri, mimi nimepiga pamba nyepesi, mimi sihitaji kitu. Wameanza kutegemea juhudi zao. Kumbuka tuliona Waefeso 2:8 anasema mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, na wala hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Anasema ili mtu awaye yeyote asije akajisifie kwa sababu ya matendo yake. Kwa hiyo anasema chagua kitu kimoja. Kama umeamua kuishi kwa neema na kweli, niendelea kuishi kwa neema na kweli. Kama umeamua kuishi kwa kufuata torati, ndeni fuata torati. Kwa maana nyingine Yesu anasema hivi, chagua unataka haki yako itokane na nini? Haki yako itokane na imani, ama haki yako itokane na juhudi zako binafsi kwa kuangalia torati ama sheria. Si, ngoja tena tukaangalia Waefeso 2:8 pale. Waefeso 2:8. Waefeso 2:8, alafu nitaomba hii Waefeso 2:8 hadi 9, nitaomba nisome kwenye Biblia ya Habari Njema, ile Biblia ya Katoliki. Biblia ya Habari Njema, Biblia ambao Wakatoliki wanapenda kuitumia. See? Sasa relax. Usiseme Biblia ya Katoliki. Yes, zote ni Biblia, tafsiri tofauti tofauti tu. Kwa hiyo lazima ujifunze kusoma kutoka kwenye Biblia mbalimbali. Kuna nyingine vifungu fulani vinakuwa vimetafsiriwa vizuri zaidi kuliko kwenye tafsiri nyingine. Sikia anasema kwenye ile Biblia Habari Njema, Waefeso 2:8 hadi 9, anasema hivi: maana kwa neema ya Mungu mmekombolewa kwa njia ya imani. Anasema jambo hili si matokeo ya juhudi zenu, bali ni zawadi ya Mungu, wala halitokani na matendo yenu wenyewe, asije mtu akajivunia kitu. Kwa hiyo anasema kuokolewa kama tulivyoona ni zawadi, zawadi ya neema na zawadi ya imani. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema nyie watu wa Laodikia, chagueni aidha mnasimama na haki inayopatikana kwa imani iliyo kwangu mimi Yesu, ama mnasimama kwa kufuata haki inayotokana na torati ya Musa. Anasema chagua, unataka kwenda na fundisho lipi? Torati ya Musa au neema niliyoileta mimi? Anasema utakapofika mahali ukamix, ukachanganya, ukataka kuchanganya torati ya Musa pamoja na neema viende kwa pamoja, anasema nitakutapika. Anasema ama amua kuwa moto ama chagua kuwa baridi, lakini uwezo ukachagua vyote. Na kumbuka tuliona neema ni kibali cha upendeleo mtu anachopata ambacho hastahili. Tukaona neema ni msamaha wa dhambi kupitia rehema ya Mungu. Tukaona kwamba kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo dhambi zetu zinakuwa zimeondolewa sawa sawa na wingi wa utajiri wa neema ya Mungu, Waefeso 1:7, na sio sawa sawa na mwenendo wetu. Mchango wetu sisi ilikuwa ni kukubaliana na hicho ambacho Mungu ametuletea kupitia kazi ya msalaba wa Yesu Kristo. Na tukaona torati ambayo ni sheria, kwamba tukaona kwamba kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Tukaona kwamba sheria ndio inayosababisha watu wakosee. Na tukaona kwamba dhambi haihesabiwi kama sheria haipo. Kwa hiyo sheria ndio inasababisha watu wahesabiwe dhambi. Na tukaona kwamba sheria inawasha hasira ya Mungu.
Na tukasema kwamba sheria ndio inayotumika kutambua makosa, na kwenye kipindi kilichopita tukajipima tukakuta kwamba aha, kama nasema mimi ni mwenye dhambi, nimemkosea Mungu kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda, maana yake ni kwamba natumia sheria. Na kama natumia sheria, maana yake ni kwamba mimi sio mwanafunzi wa Musa, mimi ni mwanafunzi wa Kristo, bali mimi ni mwanafunzi wa Musa. Na kama mimi ni mwanafunzi wa Musa, ni vigumu sana kupata matokeo ya imani, kwa sababu sienendi kwa imani, naenenda kwa torati. Sasa nafahamu kuna watu ambao wako kwenye torati alafu wakapata matokeo walipotumia jina la Yesu. Ukweli ni kwamba katika hilo tukio hawa watu waliswitch, walimove kutoka kuwa wanafunzi wa Musa, wakaja wakaamua kuwa wanafunzi wa Yesu kwa hilo eneo, na wakaachilia imani yao wakapata matokeo. Baada ya hapo wakarudi kwenye torati tena. Nitakupa mfano. Umewahi kupata changamoto rafiki, ukajitahidi kukabiliana nayo, ukafanya kila kitu unachoweza, alafu ukafika mahali umekwama, ukasema mimi namwachia Mungu tu. Uliposema namwachia Mungu tu, majibu yakaja. Kwa sababu gani? Bwana Yesu anamwambia Paulo kwamba neema yangu ya kutosha, kwa maana katika udhaifu wako uweza wangu, nguvu yangu hukamilishwa. Wakorinto wa pili 12 mstari wa 9. Kwa hiyo kilichofanyika nini? Uliposema namwachia Mungu tu, ukaacha juhudi zako binafsi, ukaacha kutegemea mwenendo wako wewe, ukasema namwachia Mungu tu. Ulipofanya hivyo ilikuwa ni ishara ya nini? Ishara ya unyenyekevu, kwamba unakubaliana na neema yake, na ndio maana majibu yakaja. Sijui kama tunaenda sawa rafiki. Sasa unisikilize kitu hichi. Kwa hiyo Yesu anasema kwamba chagua, either uwe moto ama uwe baridi. Chagua either uende na haki inayopatikana kwa torati ya Musa, ambayo kimsingi Mungu haitambui, ama kwa sababu huwezi kuitimiza yote, ama uende kwa torati kwa haki inayopatikana kwa imani iliyo kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema chagua, huwezi ukamiksi neema na torati. Na kuna kanisa lilijaribu kufanya hivyo. Ngoja nikakuonyesha tena kwenye Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume mlango wa 5, mlango wa 15, sorry. Matendo ya Mitume mlango wa 15. Nitaanza mstari wa kwanza. Anasema hivi: wakashuka watu waliotoka Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka. Si kwenye torati ilikuwa ni kwamba lazima kila mwanamume atahiriwe. Kwa hiyo watu wameamini, watu wa mataifa wameamini, wakina Paulo na Barnabas wameenda wamehubiria watu, watu wa mataifa wameamini, wamegeukia Injili, wamempokea Yesu Kristo. Lakini wakaja watu waliotoka Uyahudi, wametoka kwa nani? Kwa Yakobo kakake na Yesu. Wanakuja wanasema msipotahiriwa kama desturi ya Musa inavyosema hamwezi kuokoka. Kwa maana nyingine anasema huo wokovu wenu ni batili kwa sababu hamshiki desturi ya Musa ama torati ya Musa. Mstari wa pili, basi baada ya Paulo na Barnaba kushindana na watu hawa na kuhojiana nao sana, ndugu wakaamuru kwamba Paulo na Barnaba na wengine miongoni mwao wapande kwenda Yerusalemu kwa mitume na wazee kwa habari ya swali hilo. Basi wakisafirishwa na kanisa wakapita kati ya nchi ya Foinike na Samaria, wakitangaza habari za kuongoka kwao mataifa, wakafurahishwa ndugu sana. Kumbuka hilo ndio lilikuwa agizo la Bwana Yesu, nendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Anasema walipofika Yerusalemu wakakaribishwa na kanisa na mitume na wazee. Wamekaribishwa na kanisa na mitume na wazee, nao wakawaeleza mambo yote Mungu aliyofanya pamoja nao. Mstari wa 5, lakini baadhi, sikiliza hii kitu, ya madhehebu ya Mafarisayo walioamini wakasimama wakisema, ni lazima kuwatahiri na kuwaagiza kuishika torati ya Musa. Kwa hiyo baadhi ya Mafarisayo wanasema haitoshi tu hawa watu kuokoka, lazima washike na amri 10. Si torati ya Musa ndio pia inaitwa amri 10. Tutaangalia somo lijalo kwa kina. Kwa hiyo anasema haitoshi tu kusema kwamba nimeokoka, lazima pia mshike torati, lazima kushika amri 10. Sijui kama unanielewa rafiki. Sasa hoja imeletwa mezani. Kumbuka hapo ni mbele ya kanisa, mbele ya mitume na mbele ya wazee. Kwa hoja imeletwa. Na kumbuka maagizo ya Bwana Yesu, anasema huwezi kumix neema ukaimix na torati.
Anasema chagua moja, either uende na torati kwa 100% ama uenende kwa neema kwa 100%. Lakini anasema ukimiksi anakutapika. Sasa ngoja tuone kanisa liliamua nini. Manake leo hii pia watu wengi sana wameokoka kwa neema kama tulivyoona kwenye Waefeso 2:8, lakini maisha yao ya kila siku wanayaendesha kwa kufuata torati, sheria, amri 10. Sasa sikia mstari wa 6. Mitume na wazee wakakusanyika wapate kulifikiri neno hilo, na baada ya hoja nyingi Petro akasimama akawaambia, ndugu zangu, ninyi mnajua ya kuwa tangu siku za kwanza Mungu alichagua miongoni mwenu ya kwamba mataifa walisikie neno la Injili kwa kinywa changu na kuliamini. Na Mungu ajuaye mioyo ya watu akawashuhudia akiwapa Roho Mtakatifu vile vile kama alivyotupa sisi. Anasema wala hakufanya tofauti kati yetu sisi na wao. Anasema akiwasafisha mioyo yao kwa imani. Kwa hiyo mioyo inasafishwa kwa imani. Tunapata utakaso kwa nini? Kwa njia ya imani. Anasema basi sasa mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua? Anasema sisi Wayahudi ambao ni original, tulipewa Torati, tulipewa sheria, tumeshindwa kuibeba, ni kongwa, ni utumwa. Baba zetu walishindwa kutunza sheria, Torati, amri 10. Sisi wenyewe mitume hapa wenyewe tumeshindwa. Kwa nini tunataka kuwalazimisha watu wa mataifa ambao sio Wayahudi waitunze Torati, sheria? Anasema 11, bali tuamini ya kwamba tutaokoka kwa neema ya Bwana wetu Bwana Yesu vile vile kama wao. Basi mkutano wote wakanyamaza, wakawasikiliza Barnaba na Paulo wakiwapasha habari za ishara na maajabu ambayo Mungu aliyafanya kwa ujumbe wao katika mataifa. Kwa hiyo anasema tusiwatabishe watu. Petro anaongea huyu aliyekuwa aliye nguzo ya kanisa kwamba sisi Torati imetushinda, baba zetu Torati imetushinda, kwani tunawalazimisha watu? Kumbuka naye anakumbuka kwamba hey, tulikaa na Yesu. Yesu alileta neema na kweli, hakuleta Torati. Kumbuka nikimpokea Yesu Kristo, maagizo ya Torati yanakuwa yametimizwa ndani yangu. Warumi 8 mstari wa 4. Kwa hiyo sasa hivi naongozwa na Roho, sijiongozi mimi mwenyewe tena. Sijui kama unanielewa rafiki. Kwa hiyo huwezi ukamix haya maagano mawili. Utakapomix agano jipya na agano la kale, unakuwa ni Mkristo uliokanganyikiwa, Mkristo uliochanganyikiwa. Na ndio maana ukiangalia Wakristo wengi sana, especially waliookoka, maisha yao yanaonekana kama ni kama watu waliokanganyikiwa, waliovurugikiwa, kwa sababu anajaribu kuishi maagano mawili kwa wakati mmoja, na hiyo kitu haiwezekani. Lazima uchague kuishi chini ya agano moja. Either agano la Yesu, agano jipya lililoletwa na Yesu Kristo ambalo ni neema na kweli, ama agano la kale lililoletwa na Musa ambalo ni nini? Ni Torati. Choose. Uwezo ukamix vitu viwili. Chagua kimoja. Ukimix, Bwana Yesu anasema anakutapika. Na muda umetuishia rafiki. Basi nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe kama hujasubscribe. Na unaposubscribe kuna kaalama ka kengele, usisahau kukabonyeza kwa kaalama ili kila fundisho linapokuwa loaded then basi unaweza ukapata alert, ukaweza ukafuatilia. Lakini pia usisahau kubonyeza link ukawaambia, waambie watu wengi. Hivi unaonaje rafiki, siku moja ukakaa, tumejifunza wiki nzima, sasa ni siku ya 7. Unaonaje ukikaa alafu ukatengeneza majina yako kama 10, 20, 30, 40? In fact nikupe challenge. Kwa nini usitengeneze majina 100? Alafu ukaweka link ukawatumia wote watumia. Alafu ukahakikisha kwamba umewapigia simu, umewahimiza kwamba kusubscribe. Come on, you can do it. Unaweza. Na ukifanya hivyo utakuwa ni mwanafunzi mzuri. Sio tu kwamba utakuwa umekubaliana na mafundisho ya Kristo, lakini pia utakuwa umeshiriki katika kusaidia kueneza mafundisho ya Kristo. Lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye Instagram, usisahau kutufuatilia kwenye Facebook, usisahau kudownload application yetu, podcast yetu inaitwa Uzima Time Podcast. Download your podcast ambao utakuwa na access na haya mafundisho mahali popote, ya sauti na ya video. You can do it. Unaweza ukafanya namna hiyo. Tuko sawa sawa rafiki. Lakini tuandikie maoni yako. Vipi maoni yako? Wewe unasema mtizamo wako ukoje? Nini maoni yako kuhusu Wakristo waliookoka lakini wameokolewa kwa neema lakini bado wanaendelea kuishi kwa kufuata Torati ya Musa, sheria, amri 10? Wewe umeelewaje? Wewe unasema nini? Tuandikie maoni yako, usiache kutuandikia. Tunataka tusikie. Labda kama una maswali tuandikie. Write it down there. Anzisha mjadala, tuende, yes, tuzungumze, come on. Si ndio? Lakini usisahau kulike pia, like.
Sio kudislike, like. Kadri unavyo like inatusaidia sisi kuwa juu zaidi ili tuweze nini, watu wengine waweze kupewa kuwa alert kwamba sisi tupo. Kwa hiyo unavyofanya hivyo unasaidia hii kazi kwenda mbele. Kwa hiyo sio tu kwamba una subscribe, lakini pia kisha umelike kama umefikia mwisho. Unasema sikuelewa vizuri, wewe like, don't worry about it. Basi tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.